Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kumtafuta mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya COSTAL UNION ya Tanga kutokea Mkwakwani Tanga. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo mnyama Simba ameweza kuyapata, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye ameweza kukosha siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Coastal. Je, ni golikipa Musa Kamara ama Saleh Karabaka ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulaziz Hamza ama ni nani? Tuambie katika comment hapo, kisha sisi tuende sawa. Sasa fahamu mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambapo timu hizi zimeweza kupeana upinzani mkali, na ikumbukwe timu hizi zinakwenda kushiriki kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2024 2025, lakini klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka mshindi wa tatu katika Ngao ya Jamii, ambapo ikumbukwe Simba kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza dakika ya 12 kupitia kwa Saleh Karabaka akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na kazi nzuri ambayo iliweza kufanywa na Joshua Mutale kisha kumpa pasi Steve Mukwala, na Steve Mukwala akaweza kupiga mpira ndani ya boksi kisha mchezaji Joshua Mutale akaenda kupress kidogo na kumkuta Saleh Karabaka, kisha Saleh Karabaka akaweza kupresi na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake Ramazan Kayoko kuashiria half time, basi mnyama Simba alikuwa mbele kifua kwa bao 1-0 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya COSTAL UNION Tanga. Tunashuhudia katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaendelea kulisakama lango la COSTAL UNION Tanga, lakini dakika ya 83 mchezaji ambaye alitokea benchi Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher, tunaona kwa upande mwingine aliweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya kucheza rafu mbili. Kwa hiyo mwamuzi wakati akaweza kumpa njano ya kwanza kisha njano ya pili.